Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Na Yesu ndani yangu.
Kwa muda huu ninaenda kutaja fungu na kulielezea. Fungu linatoka kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Naye inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, kila mti wa bustani waweza kula, walakini mti wa katikati ya bustani wa mema wa ujuzi mema na mabaya usile, kwa kuwa siku ambayo utakula utakufa hakika. Fungu hili lina maana ya kuwa Mungu akitupa sharti tutimize, tusifanye kinyume na Mungu. Amina.
Amina.
Kwa majina naitwa Yohana Thomas, natokea kanisa la Ilolo.
Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Nitakwenda na Yesu.
Kwa majina naitwa Mvuniwa Chagonja. Nitaenda kuelezea somo la kifo. Kifo kinatokeaje? Tutasoma Mwanzo 2 mstari wa 7, nayo inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tutasoma na Mhubiri 12 mstari wa 7, nayo inasema, nayo nchi.
Amen.
Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Nitakwenda na Yesu ndani yangu.
Katika juma zima tulikuwa tunajifunza kifo, na mimi nitaenda kuelezea mtu akifa anaenda wapi. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7, nayo nchi ikarudi kuwa mavumbi kama ilivyokuwa kawaida, na roho ikamrudia Mungu aliyeitoa. Katika hili fungu maana yake ni mtu akifa huenda mavumbini na roho inaenda kwa Mungu. Na ukisoma katika Mhubiri 9 mstari wa 5, naye nasema kwa sababu walio hai hawajui neno lolote, lakini wafu hawajui neno lolote. Kwa sababu walio hai hawajui, wanajua kwamba atakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, maana hawana ijana tena. Amina.
Amen.
Kwa majina naitwa Bernice Justin Mbajo.
Amina.
Asante rafiki yangu.
Kwa jina naitwa Nuru Kibona. Ninakwenda kuelezea kifo jinsi kinavyotokea. Kwanza, udongo ukijumlisha pumzi ya uhai ni sawasawa na nafsi hai, na nafsi na pumzi ya uhai utoe nafsi hai ni sawasawa na kifo. Tutakwenda kuona mfano wa nafsi hai. Huyu ni mtu ambaye yuko hai. Tutakwenda kuona na jinsi pumzi ya uhai inavyotoka.
Ni mwili, huo ni mwili ambao uko hai, bado haujafa. Tuashumu hapo ndo mtu anaumwa, yuko hoi, anakaribia kufa, anapumua pumzi ya mwisho, hapo ndo anakufa. Hapo ni mtu amekufa. Akiwa amekufa anakuwa hivi, hawezi kupumua, hawezi kuongea, wala hawezi kufanya shughuli yoyote ile. Na mtu ambaye amekufa hawezi akaja kutokea sehemu nyingine, kama watu huko mtaani wanavyosema alikufa sehemu fulani akatokea sehemu fulani. Yule ni shetani anayekuwa ameuvaa ule mwili wa binadamu, anataka kupotosha watu wazidi kuamini wasijue kweli. Amina.
Kibona.
Asante. Wakati wa pekee tunaenda kuingia kwenye kipindi cha afya. Kuna somo la afya, watu waliojifunza afya, watu waliojifunza afya. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumejifunza afya, ila wachache watuelezee namna walivyoelewa juu ya afya.
Ndio, tuelezee jinsi gani wamejifunza kuhusu swala la afya.
Mwalimu, asante. Tuna Luka. Luka yuko wapi? Luka, Luka rafiki ametubariki sana, asante sana. Karibu.
Kwa majina naitwa Lucas Malibila, Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Nitakwenda na Yesu ndani yangu.
Afya ni nini? Afya ni ile hali ya kuwa mzima kiroho, kiakili, kimwili. Palipo kwenye makambi tulikuwa tuna somo linalosema kuwa na afya ndani na nje. Tulijifunza katika fungu linalosema Waebrania 11 mstari wa kwanza. Amina.
Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Na Yesu ndani yangu.
Kwa majina naitwa Priska Mwashamba, natokea kanisa la Sanga. Katika wiki hii tumejifunza masomo mengi ikiwemo na somo la afya. Nitaenda kuelezea kwa ufupi katika somo la afya. Imani ni msingi wa maamuzi ya afya ya mtu, na mtu akitaka kuwa na afya bora ni lazima amrudie aliyemuumba. Na tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 na Mwanzo 2 mstari wa 7, na tulijifunza kisa cha Alexi, Jasmine na Danieli, namna alivyoahirisha kujenga nyumba kwa ajili ya kutunza afya zao. Na inatakiwa mwanadamu akitaka kuwa na afya bora lazima ale vyakula vya kumuimarisha na vya kumjenga nguvu. Amina.
Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Na Yesu ndani yangu.
Nitakwenda na Yesu ndani yangu.
Makambi 20.
Uhusiano wangu na Mungu. Tulijifunza baadhi ya njia za kujenga uhusiano wangu na Mungu. Mungu anafahamu kilicho bora, ndiyo maana nahitaji kujenga uhusiano wangu na Mungu. Baadhi ya njia za kujenga uhusiano wangu na Mungu. Maombi. Kumwomba Mungu ni vizuri, sio kwenda kwa waganga. Unaweza ukaenda kwa mganga wakati tumbo lilikuwa linakuuma kidogo, ukaenda kwa mganga, ukaenda ukaongeza tatizo. Lilitakiwa liume, lipone, unaongeza tatizo, inaendelea kuuma. 2, kusoma neno la Mungu. Biblia inasema usile nguruwe, unaenda kula. Usile kambale, unakula. Kwa kuwa nguruwe ni bwana afya, atakusafisha. 3, kushiriki katika ibada. Mwenzako anakwambia twende kanisani, hutaki. Mwenzako anakwambia twende kanisani, hutaki. 4, kutoa zaka na sadaka. Mzazi, unaenda kuomba kwa mzazi, naomba hela ya sadaka, unaenda kula pipi. 5, kutunza afya yangu. Kutunza Kutunza afya yangu. Tunaenda kusoma Mithali 3:3. Tunaenda kusoma Mithali 3:7-8, nayo inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Mungu ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Utakuwa na afya mwilini mwako. Na tuongea kwamba kusoma neno la Mungu hutaki, kwenda kanisani hutaki, na hii kumcha Bwana. Wanasema twende kanisani hutaki. Kwa majina naitwa Honest Peter Italiano, kwa afya kwa ufupi.
Amina.
Makambi 2024 mtaa Mbozi. Ndoa. Ndoa ni muunganiko wa mume na mke. Tukienda kusoma Mwanzo 1 mstari wa 27 linasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Tukienda tena kusoma Mwanzo 2 mstari wa 24 linasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe wake, nao watakuwa mwili mmoja. Tukienda kusoma Mambo ya Walawi 18 mstari wa 24 linasema usilale na mwanaume kwa mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo kwa Mungu. Na katika kisa hichi hakuna ndoa ya jinsia moja. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michael Chagonja.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema dhambi na anguko. Tunasoma Isaya 14 mstari wa 13 hadi wa 15. Nayo inasema, nawe ulisema moyoni mwangu, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nitaketi katika mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Amen. Amina.
Anayefuata. Asante.
Makambi 2024 mtaa Mbozi.
Na Yesu ndani yangu.
Kwenye hili somo lina kichwa kinachosema vyakula na vinywaji ndani ya afya. Ukiangalia kile kitabu cha Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza na kuendelea, Mithali 23 mstari wa 29 hadi wa 32, tunajifunza kwamba tukatae kula kambale, nguruwe, panya na nyoka.
Amen.
Tuje kwenye vyakula. Vyakula kama vile Mungu ametukataza tusile kambale na wadudu wengine. Kwenye vinywaji Mungu ametukataza tusinywe pombe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Makambi 2024 mtaa wa Mbozi.
Nitakwenda na Yesu ndani yangu.
Katika somo la afya tulijifunza mambo mengi, lakini mimi nitaenda kuelezea machache. Tulijifunza kwamba sisi wanadamu ni wadhambi na duniani tunaishi ni kwa neema, na ni kwa neema ya Yesu. Na sheria za Mungu, tulijifunza kwamba sheria za Mungu ni za upendo na
Na ni kamilifu. Na sisi kama wanadamu wa dhambi inabidi tumchague Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa somo la afya nadhani tutaishia hapa kwa sababu na muda wetu unatutupa mkono. Naomba tuimbe, tutakuwa na shairi chap chap, shairi kwa shairi chap chap, alafu tutakuwa tuna tamalisha, maana tuna masomo mengi sasa yanatutesa, muda wetu umetutupa mkono.
Mnasemaje washiriki kwa watoto? Washiriki tumetulia sana.
Ingine tutarudi nyuma kidogo, alafu tutawaacha dada zetu hapa na kaka zetu.
Wasogea.
Tarumbeta ilia, wafu wafufuke, tuishi bila kifo. Wazazi twawasalimu, shikamoni hatujambo.
Amen.
Walezi twawaheshimu, shukuru jaza kibaba. Leo watoto tunaletu jambo, wazazi walezi twawashukuru, baraka zetu ni nyingi, Mola awape kibali.
Amina.
Mwaona tumependeza, ni nyinyi mmetuvisha, afya tunaziongeza, taaluma twapandisha. Baba na mabibi twawashukuru, shangazi mjomba mwasalipani, baba Mungu twashukuru kwa kutupa wakufunzi. Kanisa mmetujali, kambi nzuri tushiriki, mmeleta wakufunzi kutufundisha imani. Anko Ayubu, dada Babra pia, kweli masomo tumefurahia, sifa kuu ni kwa Mungu, twaombea maisha.
Amen.
Nchi na majini, tuonayo tusiyoweza, Muumba ni Mungu pekee, shetani ni mnyang'anyi. Tumefunzwa kamwe sisi si nyani, tuna sura ya mfano wa Mungu, yeye Muumba wa vyote, uhai watoka kwake.
Amen.
Duniani giza nene, kuyumba kama mlevi, kuwana kama kuku, pesa ni Mungu wa wengi. Mavazi yamekuwa ya ajabu, dini ya kale sasa ni ushamba. Yesu tupe nuru tena, Roho wako atawale. Afya so msamiati, nasi watoto twajua, wazazi kutupa chipsi, soda, choko, peremende, turejee vyakula vya asili, ugali, mlenda, ndizi, viazi, nyama
Biblia ya lesoni tutapata, tuombeane busara, tuwe na hofu ya Mungu.
Amen.
Wachungaji barikiwa kwa muda wenu kutoa, pale palipopungua Mola atawajazia. Pasta Chengula kiti unapita, bado akiwa ni mwenyeji wenu. Kwaya zote shukurani na kamati zote zote.
Amina. Amen.
Ombi letu kwenu nyote, tufunze kazi mikono, tutegemee kanisa kwa zaka na sadaka. Leo na kesho tusicheze biko, basi nasibu beti na kamari, tufunze kuchapa kazi, tuwe tiba kwa ajira.
Amen.
Tumefikia tamati, tushukuru usikivu. Sisi kanisa la leo, tueleweshwe imani. Ikipendeza Mungu tuonane, muhimu sana tukiombeana. Mbinguni panga kuwepo, wewe na yako famili.
Amen.
Mbinguni panga kuwepo, wewe na yako famili.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Mwalimu Baba, karibu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe washiriki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wangapi wameupata ujumbe? Mungu awabariki wazazi na awasaidie tuweze kuwalea watoto wakimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, ili siku moja tuingie na familia zetu wapi jamani?
Amina. Kuni.
Wazazi, Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wazazi watoto wameshukuru kwa mavazi. Hebu wazazi waliowashonea mpunga mkono kwa kweli.
Amen.
Hebu tupe amina kwanza.
Amen.
Haleluya. Kwa kweli ninatamani Mwalimu Babla niongee jambo moja.
Amina.
Kuna yule rafiki yangu niliyemwambia alete aje na mdogo wake kwake. Yule rafiki yangu nilimwambia akamchukua mdogo wake. Yuko wapi yule rafiki yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nadhani watoto wamenitambulisha kwenye shairi. Naitwa Madam Barbara, nilikuwa na Anko Ayubu.
Amina.
Na tunashukuru sana wazazi kwa upendo wenu, kwa sababu watoto walikuwa wengi. Tunamshukuru Mungu na Mungu ametubariki, semeni amina.
Amen.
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 Kwa sababu ya likizo tulipata wanafunzi wengi.
Kwa kweli mwalimu.
Pia tunashukuru kwa kanisa kutuletea masomo haya kwa mwaka huu tena, yameweza kuwajenga watoto kiroho zaidi na wamejitambua kwamba wao ni wakina nani na wanatakiwa kufanya nini.
Amen.
Kwa hiyo wazazi, yale ambayo tunawafundisha kanisani, nanyi pia mkiwa nyumbani, tunawaomba mzidi kuyakazia na kurudia kuwafundisha neno la Mungu ili wazidi kukua katika imani wakimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen.
Licha tu ya hiyo, changamoto ambazo zilikuwepo ni za kawaida tu, lakini tuliweza pia kuzitatua. Wakati mwingine mtoto haji asubuhi, anakuja mchana, wakati mwingine usiku haji kabisa, nadhani ni shule. Na naomba tu wazazi wakati mwingine mjitahidi kuwaombea ruhusa watoto mashuleni ili waweze kushiriki mibaraka hii ya makambi na kuweza kujifunza zaidi. Maana mtoto asipojifunza sasa, atakapofikia umri wa kuwa mtu mzima, ataona kanisa ni la nini katika maisha yake. Lakini akijifunza tangu akiwa mdogo hivi, basi atajifunza na kuelewa vizuri na atalifahamu kanisa, hata atakapokwenda sehemu yoyote ile, hata muacha Mungu. Kwa hiyo wazazi tuwe walimu wa kwanza majumbani, kisha sisi walimu wa kanisani ni walimu tu wa pili, lakini mwalimu mkubwa ni wewe mzazi.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awasaidie wazazi na wabariki, Tuweze kuwanunulia watoto Biblia pamoja na vitabu vya nyimbo pamoja na vitabu vingine vya roho na pia ambavyo vitawafanya wawe karibu na Mungu. Nashukuru Mungu, kuna siku niliwatuma watoto waje wachukue Biblia na mkawapatia. Semeni amina.
Amen.
Naona kuna wazazi walielewa umuhimu wa mtoto kuwa na Biblia. Kwa hiyo kama mtoto wako hana Biblia, jitahidi, hata kama una watoto wengi, anza kununua mmoja mmoja kuanzia sasa.
Amen.
Unajua tu ni swala dogo sana. Kama tunaweza tukanunua madaftari mengi shuleni, tukanunua uniform nyingi shuleni, basi hatutashindwa kumnunulia mtoto Biblia shilingi 25,000 wazazi. Mungu aweze kutusaidia sana na aweze kutupa vipato vizuri ili tuendelee kuwalea watoto wakiweza kumfahamu Mungu zaidi. Mwalimu Ayubu,
Amina.
Naam.
naomba nao useme neno kidogo kwa wazazi.
Asante. Kwa kweli Mwalimu Babla ameshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Babla ameshukuru. Kwa kuwa ameshukuru, na mimi sina namna ya kushukuru zaidi kama kumzidi yeye, hapana. Ameshukuru vizuri. Ila nina jambo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakwaya wote, hebu msimame juu. Wanakwaya au wenye watoto tu, wanakwaya wenye watoto msimame juu. Ambao watoto wenu hapa msimame juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mmependeza mjapendeza? Hebu mjipe amina kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto nao wamependeza, Mungu awabariki sana.
Amen.
Maana mmewashonea, hebu jipeni amina.
Amen.
Bila nyinyi wasingependeza. Tukae. Wazazi wamependeza, watoto nao wamependeza. Vipi, kuna watoto wengine wamekosa sare. Bwana Yesu asifiwe. Walitamani sana kuvaa sare, lakini baba kwa bahati mbaya unakuta ni mwanakwaya amepiga suti safi, alafu mtoto hajamshonea sare jamani. Au mwingine sio mwanakwaya, mwingine yuko huko, lakini mwaka huu, maana anafunga mwaka, ameamua avae suti mpya, lakini amemsahau mtoto. Sare moja tu ingeongoa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wamebatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watoto wao wamebatizwa? Hebu punga mkono watoto wao waliobatizwa wakiwa hapa. Mungu akubariki sana, mbarikiwe na Bwana.
Amina mama.
Watoto wengine wazazi wanaogopa, anamuonya kabisa, wewe usibatizwe, maana ukibatizwa utakuwa nani, unafanya kazi gani? Zaka na sadaka unategemea nikupe mimi, afu nataka kubatizwa, magoli yatakuwa makubwa, usibatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwisho mtoto wako habatizwi, miaka inaenda hapo mbele, linatokea jambo. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka anatanga mbali na Bwana, alafu kumrudisha unaanza kuwafuata wachungaji, Pastor Chengula, naomba tupige magoti kwa ajili ya mtoto wangu, nimemfuatiliaje kanisani imeshindikana. Kumbe mtoto kwenye ubongo amesevu ile kwamba mimi sifai kufanya nini, kuwa mshiriki wa kanisa la Wasabato, maana wao hawawezi fanya nini. Mtu mkubwa ana uwezo wa kujitambua. Ukimuuliza unamwamini Mungu? Ndio. Alafu ukimuuliza misingi ya kanisa anaweza, huenda hata wewe baba huijui. Ukamuuliza kanisa lina imani ngapi? Hujui. Alafu mtoto ukimuuliza anajua. Alafu wewe umemkataza kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Vwawa hawapo watu kama hao, wapo huko. Mungu awabariki watu wa Vwawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna jambo la pili, Mwalimu Babla. Tulipokuwa kwenye darasa letu kule tulipata changamoto moja. Rafiki, simama. Simama mtoto mzuri. Mwe. Yule niliyemwambia akamchukua mtoto wapi? Yule rafiki yangu yule ana mdogo wake yuko wapi?
Itakuwa jaudi. Alafu mwalimu, kuna kitu nataka nizungumze.
Mdogo wake yule. Sasa
Jamani washiriki na wazazi, hawa watoto mnaona hapa mbele, hii ni nusu ya darasa. Wengi wao hawana uniformu na nimeomba waje hapa mbele, lakini wamejisikia vibaya. Kwa hiyo wazazi, tunaomba makambi mengine yajayo mjitahidi kuwashonea watoto uniformu. Na programu zilikuwa nyingi nyingi, sasa ndio wamekaa kule nyuma wanaangalia wenzao, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi.
Amen.
Mungu tu atusaidie tuzidi kuongoka siku baada ya siku, mwalimu.
Asante. Sasa nataka hapana, sio huyu ila nitamtolea huyu huyu. Bwana Yesu, mnamuona, mnaona washiriki wote? Mnamuona? Sasa angalia mbele. Mnamuona huyu? Sasa huyu mama anamwacha kwenye darasa, ana mdogo wake, alafu huyu ndo anamubeba. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja naye wapi?
Yaani huyu ana mdogo wake.
Hivi sasa natoa mfano.
Kwa hiyo anapenda huyu.
Natoa mfano. Sasa huyu Anatoka amembeba mdogo wake naye, amembeba anakuja naye wapi? Huyu ni mtoto anabeba mtoto mwenza. Alafu sasa akifika pale mtoto akilia kunyamazisha maskini hawezi. Ana mtoto anataka kunyonya, ana ziwa la kumnyonyesha huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama amemwacha, akimleta anamwambia, "We, nimekwambia nenda kakae na mtoto. Mimi niko kwenye masomo." Anatoka tena anabeba mdogo wangu, mdogo wangu, atafanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kambi lingine ikitokea kama hili, Mungu akiwabariki, maana Bwana anasema nendeni duniani mkafanye nini? Mkaijaze nchi. Na kwa kweli Mungu anawabariki. Tunapoijaza nchi, huyu watoto kama hawa, ukiwa na mtoto mdogo unambeba, unakuja naye kule, unakaa naye, unajifunza pamoja naye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Usimwache mtoto kama huyu abebe mtoto peke yake, bado ni mdogo
Afu mwalimu, naona darasa letu lilikuwa na wanafunzi wengi.
kwa kweli.
Kuna mama mmoja hivi ana miaka 0. Sijui atakuwepo hapa, asimame tu tumpe amina. Yaani alikuwa na miaka 0. Nikisema miaka 0 tunaelewa wazazi.
Ndiyo
Sijui atakuwepo leo ndani.
mahali alipo.
Yule alitupatia naombi zuri yule mama mwenye miaka 0. Jamani, mwangalie mama yule kule nyuma. Mmemwona? Jamani, yule mama tulikuwa naye darasani na alikuwa anashiriki na sisi, alikuwa na miaka 0. Simama wakuone tena, wengine hawajakuona. Simama wakuone. Yeye ana miaka 0 pale, mpeni amina.
Amen.
Alitambua kwamba amebeba mtoto wa miaka 0, anahitaji kujifunza. Sasa mtoto ana miaka 3, unampa mtoto wa mwaka mmoja mgongoni. Sasa mwalimu anaweza kaza kubeba ule umebeba wa mwaka mmoja na yule mitatu bado anasumbua, anaendelea kusumbua. Kwa hivyo wazazi, wakati mwingine tunaomba tushirikiane pamoja, kuanzia watoto wa miaka 0 wasioonekana na wanaoonekana mpaka 14 ni watoto.
Amina.
Mungu aweze kuwabariki.
Amina. Sasa wakati huu tunaye babu ambaye tulikuwa na babu, tunatamani aongee jambo moja, angalau mawili moja, tuambie jambo moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamefurahiwa na programu za watoto? Tangazo kwa makanisa yote, LTF, wazee wa makanisa, mna kalenda ya matukio. Naomba tafadhali mzingatie effort za watoto kwa kila kanisa mwezi wa 11 na wa 12 bila shaka.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba wazazi, makanisa yote kwa ujumla, kila kanisa litutendee haki, tufanye effort. Kama mnavyoona tunajua mambo mengi, kwa sababu ya muda basi tunashindwa kuzungumza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba mzingatie, walimu wamezungumza, naomba tafadhali mzingatie kutuenzi sisi watoto ambao ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka, utakutana na Mungu siku hiyo, atauliza liko wapi kundi zuri nililokupa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanawazuia watoto wasimfuate Yesu. Sasa imegeuka, wazazi ndiyo mnaozuia watoto wasimfuate Yesu. Tafadhali tukumbuke agano hilo. Bwana awabariki.
Amina. Tulikuwa tunatamani tuwe na maoni, lakini kwa sababu ya muda wetu tumeshindwa. Kwa hiyo tunatoka. Watoto wazuri, watoto wazuri, tukae sasa. Watoto wazuri, tutulie, tunaenda kupata ombi. Bwana Yesu asifiwe. Tufumbe macho tupate kuomba.
Tuombe watoto wazuri, heshima kwa Yesu. Tuombe. Asante Yesu wa mbinguni kwa kuwa unatupenda sisi watoto. Tumeweza kuonyesha kile ambacho tumeweza kujifunza kwa juma zima. Utusaidie tuweze kukua katika imani na tukutegemea wewe, na wasaidie wazazi wetu watulee vizuri. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Aha, samahani jamani, watoto tutaenda kupiga picha, lakini tutamani tupige picha moja, wachungaji wote na watoto. Majohi pamoja na wachungaji. Tunaomba samahani na wachungaji, picha moja.